Gavana wa Kivu Kaskazini, Meja Jenerali Peter Chirimwami, kwa mara nyingine ameomba vijana wote wanaojiunga na kushiriki katika suala la usalama kupitia wazalendo kuheshimu sheria za kivita kulingana na katiba ya nchi. Chirimwami amesema hayo wakati wa semina kubwa inayofanyika mjini Goma.
C'est un honneur pour nous d'assister à cet instant à l'occasion de l'ouverture de cette table ronde sur la paix, les droits humains, les droits internationaux humanitaires. Avant tout, je rends hommage au président de la République, chef de l'État, président de la République, qui, contre vague et marée, a décidé la création de la RAD. Je suis conscient qu'en interne et qu'à l'externe, les gens n'auront pas voulu que la RAD soit créée. Mais le chef de l'État, commandant suprême, s'est surpassé par sa détermination de ramener la paix et la stabilité en RDC et à l'Est en particulier. Il a décidé que la RAD existe. Dès lors que la RAD existe, les volontaires pour la défense de la patrie deviennent comme les supplétifs des FARDC. Ça signifie quoi? Les volontaires pour la défense de la patrie deviennent l'État. Ça signifie quoi? Ils doivent désormais se comporter comme l'État, une structure d'appui au FARDC dans sa lutte contre l'agression nous imposée par les Rwandais. Aujourd'hui, c'est un plaisir que petit à petit, la RAD soit déjà acceptée par des structures qui jadis pensaient que c'était des groupes armés. Mais cela ne signifie pas, ça ne suffit pas, parce qu'il faudra maintenant qu'on change l'homme. Les volontaires pour la défense de la patrie doivent désormais cesser de se comporter comme des groupes armés, comme des sans-loi, comme des hors-la-loi. Ils devront donc accepter d'être capacités sur leur comportement.
Semina iliyoandaliwa na shirika la wanawake KAFED katika ushirikiano wa serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini, akisema Isabel Pendeza ni kiongozi wa KAFED Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kimeandaliwa na vikundi vya wanawake ambao wanaotumika ndani ya ajenda mwanamke na amani na usalama, ambao walijiunga fasi moja kwa ajili ya kualika wakuu viongozi kwenye meza moja na wanawake na pia wale ambao tunaita wazalendo ambao ni vijana ambao ni wa volontaire kwa ajili ya kuchangia mawazo na kuona namna gani tunaweza kutumika kwa ajili ya kutafuta amani, kwa maana muda ambapo kunakuwa ukosefu wa amani na usalama, watu wote kiukweli wanateseka, lakini wanawake na watoto ndio wanakuwa wahanga wakubwa, na ndio maana tulisema sisi kama vile wanawake tunapashwa kuongelea hii jambo ambayo inapitia, yaani haki ya wanadamu, ya binadamu na pia protection ya wanawake na watoto ndani ya muda ya ukosefu wa amani ama ndani ya vita.
Hata hivyo, tulizungumza naye Josephine Malimkono, kiongozi wa shirika linalotetea haki za wanawake katika Maziwa Makuu.
Kikao hiki ili tuweze kuhimiza wa volontaire wanaodefendre nchi yetu na province yetu waweze kujua nini ambayo wanapaswa kufanya na nini hawapaswi kufanya, sababu unaona saa vile kumekuwa mambo mengi ambayo inaendelea kupitika na Ona kazi wao wa volontaire wanafanya, sherti wasimizwe, wafunzwe na wajue loi ambayo inawabidi.
Utafahamu kwamba hatua hii inajiri wakati ambapo serikali ya Kongo imekubali wapiganaji wazalendo kuwa miongoni mwa wapiganaji wa zaidi wanaoshirikiana na jeshi katika ulinzi wa usalama na kwenye mapigano.